Tuko na Kevo hapa. Kevin ni mmoja ya mwanafunzi ambaye alikuwa akifundishwa na Dr. Misanya, lakini pia anafanya kazi katika shirika ambalo aliwahi kulifanya. Kevo, mambo vipi?
Safi kabisa ese.
Bana, poleni.
Nashukuru sana, asante sana.
Dr. Misanya mbali ya kuwa ni mwalimu ambaye alikufundisha, lakini amewahi kufanya kazi katika shirika unalolifanya, unamzungumziaje?
Kwa mimi namzungumzia kama mfano wa kuigwa kwa sababu alikuwa kuna kipindi cha familia ambacho alikuwa anakiongoza Radio 1 ambacho mpaka leo hii bado kinaongozwa. Mtangazaji wake Abdalla Mwaipaya sasa hivi anakiongoza. Ni kipindi ambacho kilikuwa kinahamasisha upendo kwa familia, lakini pia kilikuwa kinajenga mitazamo ya jinsi gani familia zinatakiwa ziwe kama Tanzania. Ukiachana na kwenye tasnia ya habari pia vile vile, alikuwa ni mwalimu ambaye alijaribu sana kuwa karibu na wanafunzi kwa kuwajengea uwezo, si tu uwezo wa kitheolojia, lakini aliwajengea uwezo wa kipraktikali, yani kwa vitendo, kwa sababu alikuwa anaweza kutuhamasisha sisi kwa pamoja kama wanafunzi kuweza kutenda au kufanya activities mbalimbali ambazo zilikuwa zinachangia katika jamii yetu. Na kama unavyojua alikuwa ni mwalimu wa masomo ya jamii, sayansi ya jamii, of which ni masomo ambayo yanawafanya wanataaluma wake wawe karibu zaidi na jamii. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa jamii na alikuwa ni mtu wa watu pia vile vile niseme.
Kitu pekee ambacho unakikumbuka kwa darasani zaidi katika masomo ni kipi kutoka kwa Dr. Misanya?
Kitu ambacho mimi nakikumbuka pekee, viko vingi, lakini cha pekee zaidi ni siku ya kwanza wakati anaingia darasani alituambia kwamba somo lake ni gumu. Alikuwa anatufundisha social policy. Akasema hili somo ni gumu. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye anadhani hataweza atoke mapema. Alisema tu hivyo. Alikuwa ni muwazi of course, na watu tulifikiri kwamba unajua ni mtu anatania au vitu kama hivyo, lakini alikuwa ni mtu ambaye yuko straight. Kwa hiyo alikuwa anaeleza ukweli, na pengine labda tulikuwa tunamfikiria vibaya, lakini ulikuwa ukienda na unahitaji msaada katika somo lake, alikuwa anakupa ushirikiano kwa asilimia zote 100. Kwa hiyo tumepoteza jembe, tumepoteza mwalimu, tumepoteza mhamasishaji, lakini pia vile vile tumepoteza kiungo ambaye kiukweli unajua watu wanasema kwamba pengo linaweza likazibika, lakini sidhani kama kwa taaluma alikuwa nayo na kwa uwezo alikuwa nayo kwamba kunaweza kuwa kuna pengo la kuzibika, kwa sababu tunatofautiana kifikra, tunatofautiana kimatendo, lakini pia tunatofautiana katika ni jinsi gani ambavyo tuna take things in, kwa responsibility. Alikuwa ni mtu ambaye anatimiza responsibility zake on time pia.
Sawa. Turudi kwenye kazi sasa. Mbali ya kuwa anakufundisha, lakini yeye alikuwa ni mwandishi na ni mtangazaji katika shirika ambalo unalifanyia. Nini ambacho umejifunza kutoka kwake?
Vingi. Utendaji kazi ambao kwanza najifunza utashi alikuwa nao. Alikuwa anafanya kazi kwa utashi, lakini pia vile vile alikuwa anafanya kazi kwa kufanya utafiti wa kutosha. Kwenye tasnia ya habari lazima mtu uwe ni mtafiti na mdadisi, na lazima uwe na accurate information. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anatafuta taarifa kwa usahihi ili aje kuzitoa katika jamii zikiwa kama zilivyo, na si tu kwa ajili ya kupotosha kama wengine ambavyo wanafanya. Kwa hiyo mimi nimejifunza kuwa mtafiti, mdadisi, lakini pia vile vile kuwa ni mtu ambaye nikitoa taarifa nitoe taarifa ambayo imekamilika na isipotoshe jamii, na ndivyo tasnia ya habari ilivyo pia vile vile.
Ametupatia changamoto sisi wanahabari kwamba sio lazima tuishie kwenye wanahabari, tunaweza kukua kwenye kitu kingine. Na nafahamu pale alivyokuwa Dr. Sociology alizungumza Kiingereza. Kwa hivyo yote alikuwa matani tu ili apate karibu, ili tujuane, na nitammiss sana na nitasema ni kwamba aliinspire vijana wengi.
Moment gani ya kipekee ambayo unaikumbuka zaidi kutoka kwa Dr. Misanya?
Ndio hiyo hapo. Kuna mengine alikuwa ndani ndani, lakini hiyo hapo ndio nayokumbuka, ambao alikuwa anapenda kiniona tu ananiambia, yes you know, yes, yes you know, you know, yes no, yes no. Kwa hivyo alikuwa anapenda kuniita mama English. Yaani ndio alikuwa anapenda sana kunitania.
Na mara ya mwisho mliwasiliana nini?
Tumekutana break point wakati ilikuwa hapa Kijitonyama, eneo hilo. Millennium alikuwa anakuja kuleta kuosha gari yake pale. Kama vile nasema alikuwa msafi sana. Tulicheka. Alafu naambia nimekuja wakati nilikuwa naenda break point pale kufuata ugali wa mhogo na dagaa. Anaambia, "He, kutoka uzunguni kote kuna kuja kula dagaa kweli kweli Umefulia. Nacheka kwa sababu nilikuwa tunapenda pale kwenda kula ile. Kwa hivyo ndio mara mwisho nimekutana naye pale Millennium. Nimefurahi sana tuliongea kwa sababu wakati huo ndio nilikuwa nimeingia Clouds, ndio nimeanza kipindi cha TV. Kwa hivyo ndio alikuwa ameanza kunionaona. Kwa hivyo ndio alikuwa ananiambia you're doing a good job. Yani unafanya vizuri sana, endelea hivyo hivyo. Alisema amefurahi sana kuona mtu ambaye tumetoka ITV ile safari ambayo tulianza, tuna kila mtu anaanza vizuri. Wakati alikuwa ananiambia ndo anasoma. Wakati alikuwa ananiambia ndo anasoma. Nilikuwa nafikiri alikuwa anafanya masters. Kwa hivyo tuliongea kifupi na ilikuwa mara yangu ya mwisho.
Niko na mmoja ya mfanyakazi aliwahi kuwa mfanyakazi mwenzake katika moja ya kituo hapa Tanzania. Atajitambulisha. Habari ya saizi?
Salama tu, poleni kwa msiba.
Asante, nawe pia pole.
Asante sana.
Watanzania wanataka kufahamu,
Mimi naitwa Deogratias Rweyunga, ni mkurugenzi wa Radio One.
umefanya kazi na Dr. Misanya Bingi, alikuwa ni mtu aina gani?
Misanya nimefanya naye kazi kwa muda mrefu sana kabla ya kutoka na kwenda kujiendeleza katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Natumai wote tulikuwa katika ibada ndani, mmeweza kusikia ambao wamefanya naye kazi mpaka dakika za mwisho, sifa ambazo ameweza kumuelezea ni sifa za wazi kabisa. Misanya ni mfanyakazi au ni mtu mcheshi. Misanya ni mtu ambaye anapenda masihara pale ambapo anadhani muda unaruhusu kufanya masihara, lakini muda ambao anadhani sasa tufanye kazi, basi ni mtu ambaye mnatakiwa mfanye kazi. Misanya alikuwa si mchoyo kwa kile ambacho anadhani anacho yeye na angependa kumuona na mwenzake anacho. Nazungumzia napokuja katika swala la maendeleo. Alikuwa ni mwepesi sana kuona umri unakwenda, siku zinakwenda. Kwa hiyo hata kukushauri bwana, sasa tunakwenda na tuko katika media. Yenyewe mnajua watu wa media ni wepesi sana kufahamika na watu wengine. Kwa hiyo hapa ulipo sasa ujingamue kutoka hapa uende hatua nyingine mbele. Msiishi yale maisha ya umaarufu ambao haukusaidii siku za baadaye. Kwa hiyo niseme kwamba Misanya alikuwa ni mtu wa watu kwa kiwango kikubwa. Mimi nakumbuka wakati tunafanya naye kazi Radio 1, alikuwa ni mtu mmoja mcheshi sana. Mnaweza mkafungua kituo, wakati huo tulikuwa tunafungua kituo pamoja na Misanya saa 11 asubuhi. Yeye wakati anafungua kituo kile, wakati huo huo na mimi nafanya maandalizi ya kipindi cha Nipashe. Tunakuja tena tunakutana katika mada au katika udondozi wa magazeti Radio 1. Nachoweza kukumbuka kingine, wiki iliyopita Misanya alinipigia simu majira ya saa 5 saa 6 kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeandaa kongamano kubwa ambalo tutashirikisha nchi kutoka bara la Asia pamoja na za Afrika. Kwa hiyo alikuwa anaomba kipindi Radio 1. Kwa hiyo tukawa tumekubaliana basi, hebu ongea na Abdalla Mwaipaya mjipange kwa ajili ya kipindi cha hoja ambacho kinaruka Jumatatu mpaka Ijumaa saa 10:30 mpaka saa 12. Na kweli waliwasiliana na Mwaipaya na wakaandaa mada, na mada ile iko tayari, na mada ile ilikuwa imepangwa iruke Alhamisi ya wiki hii, yani kesho kutwa. Tunasikitika sasa aliyetaka kuja kwenye kipindi hatunaye tena. Japo nina imani kipindi kitafanyika kwa sababu kama ulivyosikia kanisani, ni vitu ambavyo si mtu mmoja tu anafanya, idara nzima waliokuwa nao walikuwa wanashirikishana. Kwa hiyo wao wanajua kwamba tutakuwa na kipindi Radio 1. Itoshe kusema tumempoteza Misanya. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Tutaendelea kumkumbuka kwa matendo yake mema.
Mtazamaji wa Global TV Online, ni mmoja ya aliwahi kuwa mfanyakazi mwenzake Dr. Misanya Bingi, waliwahi kufanya katika kituo cha ITV na Radio One kama ambavyo umemsikia Deo Rweyunga. Hii ni Global TV Online tukikupa update kutoka katika makazi ya Dr. Misanya Bingi, na sasa tukiwa tuko eneo la ibada akiagwa rasmi kwa ajili ya kuelekea kule Dodoma akienda kupumzishwa katika nyumba yake ya milele.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management.
Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.